Njoo wewe, wewe. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Ni mwanamke gani usiojielewa wewe? Eh? Wewe ni wa kunifuatilia mimi? Nikuweke hapa ndani, nikulishe, nikuhudumie kila kitu. Eh? Unanifuatilia mimi? Unajua mimi nafanya nini huko? Unajua nafanya kitu gani?
Mume wangu, mi kosa langu ni nini? Kosa langu ni kukuuliza jana umetoka wapi?
Wewe tena ishi hapo hapo. Unasikia wewe? Huwezi kunipangia mimi. Huwezi kunipangia hata siku moja. Naamua nikalale huko, nilale huku, nilale kule. Unasikia wewe? Usinipangie. Wewe ni mwanamke tu, unatakiwa ukae hapo utulie.
Mume wangu, unakosea sana. Nimekosa nini kwako? Kwani unanifanyia kitu hiki?
Unanipangia mimi niishi unavyotaka wewe, si ndio? Sasa nitakuonyesha zaidi.
Ah, mkate huo waula mkavu. Ngoja chai ya moto inakuja. Hebu ngoja kwanza, mdogo wangu, waenda wapi? Njoo basi, kuna kitu nikwambie. Wow, leo umependeza. Yaani umependeza mpaka nakusahau. Yaani mzuri, ukitembea ni kama mtu ambaye ukanyage chini hivi, unapaa. Umzuri. Lakini uzuri wako utaisha hivi karibuni, sio kwa kipigo hicho. Kila siku asubuhi, mchana, jioni, mwanaume mimi muda mwingine akuachii hela. Yaani akiondoka yeye mpaka mwenyewe ajisikie kurudi. Mimi mwenzio maisha siyawezi kabisa. Unajua mimi siyawezi. Yaani mimi kwanza sipendi kwanza kufuatafuata na mwanaume. Si unajisikiaje? Yaani uzuri wako wewe ukiondoka hapa sasa hivi unaweza kuishi popote pale ukapata pesa na ukaishi maisha yako yakaenda. Mimi kuna kijana nimemuona hapo, nimeongea naye. Unajua ni mzuri, ni mzuri. Kwanza ana gari, ana nyumba hapa mtaani kote hapa. Watu wote wanamheshimu yeye. Na ni mtu ambaye ni kwanza ana roho mbaya. Unajua yuko simple. Yeye niko vizuri, akaniambia yule dada akiachwa tu na mume wake, mimi namchukua, nitamgharamikia kila kitu, nitampa hela mimi, yaani chochote anachotaka mdada mimi nimempenda. Sasa wewe ndo tukao utumie akili. Mume wako akija wewe ndio unazinda. Ushaelewa? Mimi si nitakuwa nakusikiliza. Si lazima atakuwa anatega sikio hapo. Kwa hiyo akija mwambie bwana mimi nimekuchoka na hivi vipigo vyako. Naomba unipe talaka niondoke na kwetu. Alafu kishamaliza hapo uendi sasa. Unaniambia mimi na mimi nami nikimaliza nampelekea bwana wewe taarifa. Yaani hapo unakuja kuchukuliwa na gari. Yaani kama ndio unafungishwa ndoa upya. Ana hela.
Sija rafiki yangu. Yaani leo umeniuzi. Unajua umeniuzi? Yaani umenikela. Katika siku ambayo umenikela ni leo. Yaani mimi nilijua umenitia jambo gani la maana la msingi, kumbe umenitia mambo haya. Habari ya kuingilia ndoa yangu naomba uache. Yeye alionipiga ni mume wangu, wewe inakuhusu nini? Sitaki. Alafu liti ningejua kama umenitia mambo yako nisingekuja hapa. Muone.
Sasa una ndoa gani nzuri na mume wako? Haya maisha mnaishi maisha gani?
Kama unataka mimi nawe tugombane, endelea tena kuhusu ndoa yangu. Fuatilia fuatilia tu ndoa yangu, alafu utaona.
Wewe kubali.
Cheza. Wewe sio mtu wa mitego, unajua kutega. Kama
Ah, bwana wakubwa.
Ah, bosi.
Karibu.
Ah, vipi?
Salama.
Naona mnachangamsha akili.
Bana bosi.
Sasa we bwana, uliona hilo bao au?
Bao naliona, sema mbinu zimefeli.
Ah, njia hii hapa. Si umeona hapa? Ukigonga hapa, ukivuta hii, mambo yameisha.
Nisukume hapa uone kingi mbili hizo. Au mzee ulivyoamka na mawazo ya mkeo ni.
Hamna ndugu yangu. Unajua mimi huwaga sipendi kabisa nikae nimwaze mtu. Niko hivyo katika maisha yangu.
Lakini mimi najua ndoa mpya ilivyokuwa tamu.
Hauna unaolijua ndugu yangu, ila iko hivi, mwanamke yoyote haipaswi kumwamini kwenye ndoa. Usijenge mazingira kubwa akaona unampenda, umekufa, umeoza, atakucheza mara moja moja. Akifanya unamkata makofi akae sawa.
Eh bwana, mimi sikufagilia hapo kikweli bosi wangu. Mwanamke ni sawa sawa na pambo. Unaona? Yaani afaa umthamini kama vile unamthamini kitu chako cha thamani. Sasa mambo kupiga mambo gani hayo?
Na hata wahenga wanasema mwanamke anapigwa na kanga na sio ngumi.
Ni sawa kwa mawazo yenu, sababu nyinyi bado ndo mnakuja, hamjui maisha ya ndoa wala hamjui vipi wanawake wanaishi kwa. Ila utakiwi kabisa kumwonyesha upendo huyo mwanamke ambaye uko naye, kwa sababu atakuzoea na akisha kuzoea atavuruga. Sasa basi, unatakiwa uishi naye na uangalie jinsi gani ya asikuzoee sana. Endeleeni kucheza drafti, naelekea duka, mtarudi baadaye, sawa?
Naomba mchele nusu na sukari robo na majani.
Sophie, unajua ni mwanamke mzuri sana, mwanamke mrembo ambaye mwanaume yoyote aliyokamilika anapokutazama wewe au anapokuona, yani anatamani kuwa karibu na wewe. Kiukweli Sophie, nimetokea kukupenda sana. Huwezi kuamini. Sehemu kama hii unatakiwa ukae mtu kama wewe ili mimi niendelee tu kufanya shughuli zingine. Kwani usinielewe tu Sophie?
Jobi, koma kama ulivyokoma katika titi la mamako mzazi. Mimi siwezi kutembea na wewe Jobi. Afu isitoshe nina mume wangu na kuheshimu sana unajua eh?
Sio kweli. Kila mwanadamu ana haki ya kuzipeleka hisia zake sehemu husika. Kwa nini Sophie usinielewe? Nakupenda sana.
Alafu ukiendelea na mambo yako tutagombana. Hebu nipe mzigo wangu niondoke.
Sipendi kusema, naogopa lawama, walimwengu na wajua. Japo yatauma mambo ya wanadamu, bora kuwapotezea. Yalivyoniandama japo roho yaniuma, lakini natulia. Sikuzoea kusema kubishana na wanadamu. Sijuti na wala sitojutia. Mwenye maneno mengi huwa namuangalia, wala ubaya sijengi, kote nampotezea. Mwenye maneno mengi.
Hapana dada, nitakuja Jumapili. Sawa, kwa heri. Na. Habari mume wangu.
Hivyo mwanamke, una matatizo gani? Eh? Unakuja unaongea na simu zako, unaona nimekaa hapa, unakata simu, si ndio?
Mume wangu, unajua nilikuwa naongea na nani? Nilikuwa naongea na Dalidia.
Sikiza wewe, usinifanye mimi mtoto mdogo. Mimi ni mtu mkubwa na akili zangu. Sawa? Umeshatoka huko kwa mabwana zako, umefanya mambo yako umemaliza, mimi nakuja hapo mlango umefunga, funguo unaondoka nalo. Kwa hiyo nikusubiri.
Mume wangu unanikosea. Unajua kabisa siwezi kufanya mambo unayoyasema. Na kuheshimu mume wangu. Siku hizi umebadilika sana mume wangu.
Sikiza wewe, usinichanganye. Nimekuwa blue. Nimekuwa blue. Nipe funguo. Leta funguo. Afu na wewe. Wewe uendelee na huo mdomo wako.
Shogangu sio kwa mchele huu. Si maisha yako sio mabaya.
Za huko.
Shogangu mimi nimekuleta kuja kukwambia. Nimetoka huko nyumbani mguu yani hapo, yani hata ndala hizi yenyewe naona kama zanisumbua. Nikasema kuja niende nikamwambie Dalidia. Mdogo wako unajua leo amepigwa. Yaani ni amepigwa mdogo wako mpaka mwenyewe inaniuma machozi yanatoka. Nikasema yule pale ana ndugu zake, ngoja nikawaambie. Mdogo wako mjitahidi wewe uende pale ukamshe vurumai. Ushaona? Mimi nitakusupport kwa sababu mdogo wako anachofanya sio vizuri. Atakuja kufa yule na bado ni mtoto yule. Mwenyewe kwanza kuongea hata hawezi.
Umemaliza?
Sasa ndio tunaongea.
Umemaliza? Kupigwa pigwa mdogo wangu, kuumia umie wewe. Hivi yule ni mtoto mdogo?
Kazidi upole mdogo wako, anapigwa ananyanyasika, mara kaptupiwa jifuko, mara kafanyika kufukuzwa kama mbwa.
Pumu. Sasa kama angekuwa anapigwa naumia, angekuja dada anapigwa. Lakini katika mapenzi kupigana huko. Unajua kama mahaba yao. Eh? Mbona uko na umbea wewe?
Dalili sio umbea nawe, nimekuja kukwambia wewe si rafiki yangu, ndugu yangu.
Uniambie nini? Uniambie nini?
Dalili nimekuja kukwambia vitu vizuri nawe.
Eh, Pumu. Pumulia chooni kama umeshiba. Kama una maongezi mengine safiri.
Sikiliza sasa.
Ah ah, sitaki kuongea tena jingine. Ondoka, nataka nenda kazini.
Mimi nakwambia vitu vizuri mimi mwenzangu nawe.
Nenda mama, nenda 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 salimie. Haya.
Haya, mara kama siku nyingine nitakuja kukwambia, nakwambia vitu vizuri mimi.
Ah, umbea tu.
Ah, shemu.
Niambie.
Safi. Ah, hayo umefika tu. Kazi itakwenda vizuri sasa.
Kwa nini?
Karibu shemu.
Asante. Shemu, mbona simuoni mume wangu?
Sasa hiyo tunajiuliza mpaka muda huu kwa sababu sio kawaida yake.
Aliniambia anakuja kazini.
Kazini?
Ndio.
Basi hajafika.
Basi sawa.
Vipi lakini shemu, kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo shemu.
Samahani dada.
Bila samahani.
Wewe ni mwanamke mwenzangu. Ninayopitia mimi ipo siku nayo utayapitia. Achana mme wangu. Alafu mbona wewe ni mwanamke mzuri? Kwa nini usitafute cha kwako peke yako? Hebu jaribu kukaa mbali na mme wangu. Tafadhali nakuomba.
Unanifurahisha. Sikiza nikwambie wewe. Mumeo sijamfuata ila kanifata mimi. Ukiona chako kimechacha, ujue changu kimeiva. Upo kama huna kazi nikutafutie basi.
Hali yenyewe mtaani sasa hivi mbaya. Yaani sasa hivi mwanangu unampiga mtu ngeta unazama mfukoni afu mtu ana hata 100, yaani ushamuumiza koo, ushatumia muda wako. Mwisho wa siku utakuja kukatwa mapanga bure tutokeleza mwizi. Mimi namiambia ukweli.
Tulieni, mimi master plan ujue. Mimi nina plan.
Tupe plani mwanangu, mimi nakubali. Tembeza basi mchumba wewe.
Plani A au plani B?
Shuka mchumba.
Ukishindwa plan A, plan B.
Usivyo.
Ushaelewa? Mimi nina mchongo ambao uko right.
Tupe mchongo sasa mwanangu, mbona sita baba?
Sio kusita, mimi siimbi taarabu na kupangilia kuingia kichwani, si unajua? WKP au tukimtumia vizuri tunapata mchongo leo leo.
Oya mwanangu blaza unazingua mwanangu utanitumiaje oya?
Sasa unamtumiaje shemeji yako na wewe?
Auzu huyo hapo ni mpango wa hela, nyie vipi?
Tupe mchongo basi, nyosha maelezo sasa.
Kuna
Unajing'ata nini mtoto wa kiume? Nyosha maelezo baba.
sio kwa taarabu tena.
Watembeza.
Aya.
Ikoje?
Ndio.
Huyu KP kuna sehemu mimi nitamrengesha. Sema tuwe naye bega kwa bega. So aende hatua 10, si tuko nyuma. Hatua 2 mbele. Shaelewa? Kuna mchongo hapo mbele hapo, kuna jamaa nini kaingia bingi. Sema kama utakuwa serious unapata mchongo leo leo, yani sio kesho wala lini.
Uelewa.
Oya kama vipi fresh.
Fresh tu vipi mbele.
Vipi mrembo, mbona umeniweka sana?
Samahani, nilikuwa na kazi sana za kufanya. Wewe umenitia
Hamna la zaidi ni yale yale. Kwa mtoto unajua kama mimi nakupenda. Lakini unajipitisha kona kona ili mradi unakuwaje?
Yaani wewe uliolea nini sasa? Kwani siku zote unione mpaka uoe ile jiboge lako?
Habari za mtu wangu za nini sasa? Tuongee habari zetu mimi na wewe. Tuko wazi basi na wewe. Mimi nakupenda mtoto.
Unanipenda mimi? Sikiliza nikwambie, sasa hivi sina chochote. Katafute pesa ndipo urudi kwangu.
Kwa huwezi kuwa na mimi bila pesa, si ndio? Basi sawa, hiyo kwenda. Hauna kazi. Wewe mwenyewe kawaida tu.
Sawa, twende basi. Tukawa tunaongea.
Bigi! Wapi? Bigi unataka wapi kwenda kumbaka mke wangu mimi? Hivi Bigi unatuchukulia vipi mwanangu? Wapi Bigi mwanangu? Bigi unatuchukuliaje mwanangu? Bigi anataka kutoka na mke wa Tony. Bigi! Wapi Bigi mimi naondoka nayo hiyo leo. Bigi naondoka nayo hiyo. Bigi mwanangu unatuchukulia. Oh, mimi nitamkata huyu. Bigi naondoka na kichwa hicho. Bigi kichwa nachukua hicho mwanangu. Bigi mwanangu natoka na kichwa hicho. Bigi unanichukulia vipi mwanangu? Bwana mjumbe.
Naam.
Mimi nimekuja kwako bwana, nimemkuta huyu bwana hapa atakumbaka mke wangu polini. Huyu hapa huyu Bigi huyu.
Huyu hapa.
Eh, atakumbaka mke wangu polini huyu.
Salma.
Be.
Ni ya kweli hayo?
Nilikuwa njiani napita, akaanza kunivuta na kutaka kunibaka. Baadaye akatokea mume wangu na kakaangu.
Ndio.
Ndio akanitetea.
Bwana Kambi.
Ndio mjumbe.
Maneno haya ni ya kweli?
Jumbe haya sio ya kweli.
Eh?
Hao wananisingizia. Alafu mimi na huyu binti
Ni muongo huyo. Alitaka kunibaka.
Alitaka kufanya kitendo hicho kweli, sasa anageuka hapa.
Tulikubaliana. Oh, tulikubaliana. Sasa hao wakaja tu wakatuvamia, ndio imetokea hivi.
Hapana.
Sikiza nikwambie bwana. Unajua watu wanafungwaga na sheria. Sheria ndio inayomfunga mtu. Sasa watu moja, mbili, tatu wote wanakuzungumzia wewe mtu mmoja. Watakuwa na maonevu gani?
Inategemea na hoja zenyewe mwenyekiti.
Kwa nini usikubali ile swali tukalizungumza hapa likaisha? Ndugu mlalamikaji, unaonaje ile swali tukalimaliza hapa?
Kama tunalimaliza mimi nataka milioni 1 hapa ili swala liishe.
Milioni 1?
Ndio, milioni 1.
Hizo hela ni nyingi, sisi hatuna uwezo wa hizo hela. Uwezo wetu ni 500,000.
Umesikia bwana?
Mke wangu.
We!
Unawapa pesa
Kaa kimya.
mkeo anakusaidia wewe. Mama, hiyo 500,000 ipo. Bwana, 500,000 mtakubaliana mambo yesu.
Kwa 500,000 sawa, sawa tu. Lakini kwa kusaidiana tu.
Ndio kusaidiana, ili swala tusaidiane mambo yaishe, yasiende mbali.
Sawa.
Si ndivyo?
500,000 sawa mjumbe, sawa.
500,000 mnakubaliana?
Sawa.
Kwa hiyo hizo 500,000 zitapatikana vipi?
Mjumbe, naomba utupe siku 2.
Naam. Naam.
Na uhakika hiyo hela nitaikamilisha, nitakupatia.
Bwana, umesikia? Kati ya siku 2 au 3. Kwa hiyo mimi naona cha hakika tuweke siku ngapi? 3. Hizo ndio hazina maneno. Umesikia bwana?
Sawa, lakini siko maandishi.
Sawa. Watu waandikishane.
Ah! We, taratibu mama, taratibu. Mpige kelele hapa nje, taratibu basi.
Kunifokea kote kule.
Mama, mambo mengine mitihani tu, eh?
Huko na thamani yangu ndio umeenda kutafuta hiki.
Samehe mke wangu, eh?
Sasa si ungeenda kuambia au mahawara wako waje wakusaidie?
Sasa si unakumbuka katika ile mipango ile kesi, eh? Mimi mambo yangu sio mazuri, eh? Inabidi kufanya maarifa ya kupata pesa ili tunafanyaje?
Mume wangu, sidhani hapo nilipopanga kama tutaenda kufanikiwa. Ila ngoja tukajaribu kama tutafanikiwa.
Mimi na imani hakuna kitachoshindikana. Jitahidi mke wangu. Sawa?
Sawa.
Ya mguu unauma huo. Taratibu basi mama.
Kama unavyojua rafiki yangu, mume wangu ana matatizo, tena matatizo makubwa sana. Tulikuwa tuna upungufu wa pesa, naomba utusaidie kiasi cha pesa.
Hey, yaani pesa yangu mimi nilemenyeka huko nije nikupe wewe tena, wewe ndio ukamlipie mtu ambaye amefanya uzinifu. Kwani wakati anaenda kufanya huko alikuwa hajui kama yeye ana mke nyumbani?
Mume wangu lakini amebadilika, hayupo hivi unavyomdhania wewe. Naomba utusaidie.
Mume wako anabadilishwa na nini? Wewe toka lini kuona mchicha umepandwa na tembele vikaja kubadilika? Sikiliza nikwambie, mimi bwana hela sina. Ushaelewa? Alafu una roho gani wewe? Eh? Wewe una roho gani? Mwanaume kafumaniwa, kafanya nini huko? Wewe ndio kuja mume wangu, unapapatika kwa mtu ambaye hana habari na wewe. Ah.
Basi kama huwezi kumsaidia mume wangu, naomba ufanye kwa ajili yangu mimi. Naomba unipatie hicho kiasi cha pesa.
Pesa bwana sina. Mimi kama nina pesa zangu, kama ninazo, nenda zangu baa huko, nikaagize nyama, chipsi, bia nlewe. Unajua bia tamu. Bia tamu. Lakini pesa sina ya kukupa.
Sawa.
Ah, vipi mdogo wangu?
Safi dada.
Jamani, umenenepa, umenawiri.
Dangu chanza vituko hivi.
Karibu bwana.
Dada, mimi nilikuwa na shida.
Na shida? Haya, shida gani? Maana maneno natakiwa uyasikilize, sio kufua.
Daridia, mimi shida yangu nilikuwa nataka uniazime kiasi cha pesa kama 500,000 hivi.
500,000. Haya yote hiyo ya nini mdogo wangu?
Amna Daridia, nataka nikafanye tu biashara. Naona hali ni ngumu.
Mdogo wangu, nisikufiche. Kigenge chenye hicho mbona kiona kilivyo. Mkana kama gunia mada, sasa hivi nina kijiroba tu hicho hapo. Sina hela mdogo wangu, najua nilienda kukopa benki. Nikanunua ile shamba. Napeleka hela benki. Hapa nilipo sina hata 100. Sina kusaidiaje mdogo wangu?
Hata nusu Daridia.
Mdogo wangu. Yaani kama mambo yenyewe naona nilivyo mimi napata pia hela mdogo wangu. Nikiwa nao mimi ningekupa mdogo wangu, sina.
Sawa.
Haya mdogo wangu, ngoja nikuulize. Kaja yule rafiki yako ulokaa naye yule. Alipokuja akaniambia unapigwa, unanyanyaswa. Haya mdogo wangu, mbona uniambii? Mpaka niambiwe na watu.
Mimi hapana dada. Mume wangu hajawahi kunipiga hata siku moja. Hayo ni maneno ya watu tu.
Haya, kama hupigwi, lakini mimi nina wasiwasi, mimi ni ndugu yako. Unatakiwa ukipigwa huko unakuja kuniambia. Najua mapenzi, kuna kupigana kwa mahaba na kuna kupigwa mpaka unavunjwa mguu. Kesho na kesho umekuja umepigwa umevunjwa mguu, mimi nafanyaje? Heri madogo madogo unaniambia mdogo wangu.
Hapana dada. Mume wangu wala hajawahi kuamsha mkono wake kunipiga. Ni maneno tu ya watu.
Ndio nashangaa sasa, naona umenawiri afu unapigwa kweli.
Mambo Jovi.
Poa mrembo, karibu.
Asante. Naomba kuongea na wewe.
Usijali mrembo. Masikio yangu yapo tayari kusikia kila utakachoniambia.
Mimi nina shida, nina uhitaji wa pesa kama 500,000.
Sophie, wewe huna kazi nzuri wala mbaya. Nikikupa hizo pesa utanirudishiaje?
Jovi, Kuna mchezo nacheza kwenye kikoba, nikipewa hiyo hela nitairudisha kwa wakati.
Sophie, kuhusu hizi 200,000, 300,000, 500,000 ni pesa ndogo sana kwangu. Kwa mwanamke mzuri kama wewe, upaswi kuhangaika kwa sababu ya hela ndogo kama hiyo. Naamini kwamba ukiwa wangu pesa hizo utazipata kwa wakati.
Jovi, sikuja hapa kwa ajili ya mapenzi, nimekuja hapa kwa ajili ya pesa.
Sawa, mimi niko tayari kukupa pesa, lakini vipi kuhusu mume wako? Nasikia amefumaniwa. Okay, sawa, tuachane na hayo. Mimi niko tayari kukupa hizo pesa kwa sharti hili moja tu.
Sharti gani Jovi?
Vizuri. Sharti langu, nitakapokupa hizi pesa nataka uzilipe kwa wakati, na zisipolipwa kwa wakati, hiyo itakuwa ni mahali yako, yaani utakuwa mpenzi wangu.
Jovi, siwezi kufanya hicho kitu. Jovi, nimekubali lile sharti lako.
Oa yeye mafundi, kambi uko wapi? Kambi uko wapi? Na nimeuliza mnanitolea macho nyewe vipi?
Kambi hayupo.
Nipeni kitanda changu basi. Kitanda changu kina moto ngapi hapa? Eh? Mbona mnatia pigo za kike kike nyewe?
Sasa acha kelele.
Afu mnakaa kama wanawake, mimi sitaki hizo pigo bwana.
Acha kelele, nisikilize.
Oa wazee.
Bwana si hatuna oda yako ya kitanda.
Oa ndakuja nyundo ujue.
Ah, mnachukulia kawaida.
Ndakuja nyundo ujue.
Oa mnachukulia kawaida mwanangu.
Sasa unasema nini?
Oho.
Oa wanangu mimi nataka yaani msinichukulie hivyo nyewe. Nyote wadogo sana. Hichi kibanda kitia moto na 200 fresh.
Una
Wewe tia moto.
Nyewe msinichukulie hivyo
uwezo huo.
Tia moto.
nyewe.
Wewe mrembo tu.
Nyote mama tu hamniambii kitu. Fresh.
Wewe jinga ni.
Nasema je fresh hichi kibanda kitia moto hiki.
Nakwambiaje wewe nisikilize, bangi utavuta kwa wengine mpumbavu wewe.
Poa, poa tu fresh kwa shilingi ngapi fresh.
Nenda bwana mtoto wa mama, wewe vipi wewe?
Poa, haina noma, poa, poa.
Wewe mshamba nini wewe?
Oa mwanangu, mimi sielewi kabisa ujue.
Ah. Mimi nakwambia mwisho wa siku bosi hata kuja kuletea balaa hapa.
Kwa sababu kila siku wa Mungu, mtu kila akikuja pesa pesa. Au mwanangu pesa wewe pia washiriki.
Tatizo bosi, watoto wa kike ndo wanamzingua. Yaani hela yake pia eleweki. Sisi hatujapokea oda yoyote hapa ya kitanda. Sasa mimi nashangaa hapa mshikaji anakuja anatuwakia hivi na hivi.
Leo kaja msela, kisha ja mwanajeshi ndo kachura kachura hapa. Hapo chukulia poa mwanangu.
Baba, mimi lazima mimi bosi nitaka chini mchana mimi.
Alafu mimi nikiongea namba mimi chizi, mimi sina akili.
Ah, wewe tatizo bwana Tanzania, njoo tuendelee na kazi huko. Sija kaja mwingine mambo mengine hapa.
Amekauka vizuri hapa.
Ndiyo mume wangu. Mume wangu,
Naam.
tunamshukuru Mungu sana kufanikisha hili jambo.
Ni kweli mke wangu. Kwa sababu wanawake kama nyinyi ni wachache sana hapa duniani. Laiti ingekuwa ni wanawake wengine, sidhani kama ingewezekana.
Ni kweli mume wangu.
Na pia wajua, siku ya leo itabidi nishuke kule chini nikajaribu kuangalia angalia ile mipango inaendeleaje. Ni wiki sasa nipo tu ndani.
Ni kweli mume wangu, inapaswa uende.
Basi haya, wewe endelea na shughuli zako, mimi niruhusu.
Ah, ngoja nikupikie ugali wa muhogo.
Ah, mambo yetu. Baadaye mama.
Haya.
Baadaye.
Haya mume wangu.
Haya.
Usichelewe kurudi basi mume wangu.
Usijali mke wangu, nitawahi.
Haya. Hela zenu nimewapa. Sasa kwa nini mnamfuatilia mume wangu? Naomba ishie hapa.
Oa sister, acha kubwabwanya. Si wenyewe tunakumind vile vile. Mumeo kafanya mambo ya kubaka.
Alafu wewe mtoto mzuri tu mwanangu, hatupo shule hapa, nitakuzingua sasa hivi, hatupo shule mwanangu, acha mapepe.
Alafu unaona unaongea kama unaongea na watoto wenzako au mashoga wenzako.
Sikilizeni, Mimi siko hapa kubishana na nyie. Naombeni mpango wa kumfuatilia mme wangu mkome. Na anayekula pesa za moto basi ujue anauvuta moto.
Naona jana mwenyewe ulikuwa uko busy kufua. Leo ukaona uamke na kukunja nguo.
Ndio.
Unajua mimi nakupenda. Yaani nimetokea kukupenda tu mwenyewe tunavyoishi. Na ndio maana mimi nakushauri vitu vizuri. Unajua mimi na mawazo ya kiutu uzima. Yaani kwanza ni mawazo yangu mimi huwa sio mawazo mabaya. Nakupaga vitu ambavyo ni vya ukweli. Ndio maana leo kuna kitu nataka nikushauri.
Kitu gani?
Nataka nikuambie kitu hiki kimoja. Tumevunja vikoba huko, tumepata hela. Umeona? Tena wewe umechukua lako nzima. Sasa na mimi mwenzio nimelipa lipa madeni. Baki na hela kidogo tu. Umeona? Sasa wewe hivi unavyokunja nguo, kunja nguo zako hivi, panga kila kitu. Lakini usimwonyeshe mume wako kama uondoke. Ah. Panga nguo zako, panga kila kitu chako. Mume wako akiondoka tu akaenda kazini, wanishtua. Nakuletea bodaboda sasa hivi hapa. Chapo anakutorosha.
Dasija, ushaanza mambo yako.
Mimi nakwambia vitu vya akili, hiyo hela uliopata ni mtaji. Ukienda huko tena sasa kama hauna pa kwenda, nakutajia kabisa kafikizie sehemu fulani, angalia na mazingira jinsi yalivyo, fungua biashara, utakuja kuwa na maisha, mimi mwenyewe utanikumbuka.
Mbona taka kuniuzi lakini. Hebu tuongee mada nyingine.
Mimi kushauri vitu vizuri, vitu vyenye akili hivi.
Sitaki.
Haya bwana. Shakuelewa. Sasa hapa nikwambie. Nimepata huko kuku. Tumchemshe kuku, tusonge ugali wa muogo. Bada, unajua bada?
Ndio. Hayo ndo mambo sasa.
Hey, bada linameza kama kuku anavyomeza. Unameza ni hautafuni. Ukitafuna tu unalirudisha. Na kuku wa kuchemsha. Utakula. Haya. Haya bwana. Pole shoga yangu.
Asante.
Ono mengine jamani. Sasa hiyo pesa umeziita kwa ajili yake. Uende ukalipe huko madeni na vitu vyake vya ajabu ajabu alivyofanya. Tena leo pesa anakuja kuzichukua. Unajua hapo hiyo ni kizungumkuti hiyo.
Sasa nafanyaje rafiki yangu? Nafanyaje juu ya Jovi?
Tena Jovi. Yaani Jovi ninavyomjua. Kubali haya mawili. Hapo ni jela au gesi. Haina cha mjadala. Na hivyo anapopenda mademu. Mimi namjua yule kazi zake. Anaga shombovu. Wewe ulizike tu. Umelikoroga shoga yangu, lazima ulinywe.
Sasa Dasija, unanishauri nifanyeje?
Sasa mimi nakushauri nini tena? Ushauri wangu ulikuwa mara kwanza, umepata hela kimbia. Ungekuwa sisi una maisha mazuri. Kwa nini mimi sina akili? Unajua mimi ni mtu mzima, mwingine naona muda mwingine naona mbali. Naona mbali mimi ndio maana nakwambia. Na nakupenda ndio maana nakwambia. Sasa hivyo fenyeje? Oh. Weka hapo hapo. Mimi sina cha kukushauri sasa hivi shoga yangu, ujue hilo umelikoroga na lazima ulinywe. Mwanzo anakula chips huko sasa hivi.
Mume wangu, kwa nini unapenda kunikosea hivi? Wewe ni wa kuchukua pesa na nenda kwenda kula na mwanamke.
Sikiliza. Wewe ni mali yangu na hizo pesa pia ni mali yangu. Alafu naomba sitaki tabu leo. Sawa?
Mume wangu. Hivi unajua unanikosea mimi mke wako.
Ah, Kelele bwana.
Sio kunifanyia hivi mimi. Nimepambana kwa ajili yako mume wangu.
Na kipindi sihitaji kelele, sawa? Rudi huko. Nahitaji ukae pale usikilize tu. Wewe nitakuvuruga sasa hivi. Niondokee hapa.
Na zisipolipwa kwa wakati, hiyo itakuwa ni mahali yako, yaani utakuwa mpenzi wangu.
Vipi, mbona unaonekana kama una majonzi, una mawazo, unalialia, nini tatizo?
Hamna, mbona niko sawa.
Okay, sawa. Tuachane na hayo. Vipi kuhusu deni langu?
Jovi, nitakupatia pesa yako.
Utanipatia, najua utanipatia kwa muda gani? Kumbuka Sophie, tulishakubaliana mimi na wewe. Sioni sababu wewe kunizungusha upite huku upite kule. Kama vipi mimi sioni sababu ya kunihangaisha, tumalizane tu. Kumbuka pesa sio kama makalio kwamba kila mtu anayo. Hujui natafutaje pesa, hujui nahangaika kiasi gani na hujui natoa nini ili mimi nipate pesa. Kwa nini unaamua kunihangaisha na pesa yangu? Tulishakubaliana mimi na wewe kwamba ukishindwa kulipa pesa yangu kwa wakati Utakuwa mpenzi wangu. Sasa ni kitu gani kinakuwa kizito kwako mpaka unanihangaisha Sofi? Ila acha nikwambie kitu. Kumbuka, mla cha mtu na chake pia uliwa. Lakini kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake Sofi.
Jovi, mimi sijashindwa kukulipa pesa yako. Nikwambie kitu. Naomba basi unisubirie hapa, niende nyumbani nikakuchukulie pesa yako.
Sawa. Niko hapa nakusubiri.